Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwanza watazamaji wote, msinione ya kwamba natoka jasho hivi, nimetoka katika hatari ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi kumsifu Mungu ni kuhakikisha unamsifu kweli kweli. Lakini napenda leo nizungumze mada isemayo ya kwamba jambo lolote unalofanya liwe la kiroho au la kimwili, usilifanye kwa presha, bali ifanye kwa uvumilivu, bali ifanye kwa ustahimilivu, bali lifanye kwa subira. Watu wengi wanashindwa kuishi katika hatua walizonazo kwa sababu ya kwamba wanamwona mtu mwingine anafanya kitu fulani, au yamkini umemwona mtu fulani ananunua kiwanja au mtu fulani anajenga nyumba, lakini kwa kuwa kwamba umekosa hali ya uvumilivu, umekosa hali ya ustahimilivu, unaamua kuchukua naye hatua ya kwenda kukopa hela sehemu fulani ili na wewe ujenge nyumba, ili na wewe ununue kiwanja, ili na wewe mtoe mchango fulani kanisani. Napenda nizungumze ya kwamba wokovu kabisa, wokovu kabisa, wokovu kabisa lazima kufanye mtu wa Mungu unakuwa na subira, unakufanya kuwa na uvumilivu, unakufanya kuwa na ustahimilivu. Wokovu kabisa ambao Yesu Kristo alileta duniani hajaleta kwamba yamkini unaambia utoe mchango fulani shilingi 50,000. Hapana, hapana, hapana. Wokovu kabisa unafanya sawa sana uwezo ulionao. Maisha ya mwanadamu kabisa, kufanya jambo lolote lazima ufanye kwa hatua ulionayo, kwa nguvu ulionayo, kwa uwezo ulionayo, kwa nafasi ulionayo, kwa sababu ni mfumo ambao Mungu kabisa aliuweka duniani. Hata mtoto mdogo anapozaliwa hazaliwi akaanza kukaa, hazaliwi akaanza kutembea, hazaliwi akaanza kuongea. Lazima mtoto mdogo mwenyewe anatembea hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo maisha kabisa, maisha kabisa mwanadamu, ili uepukane msongo wa mawazo, uepukane na vidonda vya tumbo, uepukane na presha sio kwa sababu yoyote zile, lazima ukubali kutembea katika hatua ulizonazo ambazo Mungu amekuwekea. Kama katika maisha ya kawaida uwezo wako ni wa kula ugali na mboga za majani, kula ugali na mboga za majani kwa kuridhika. Kula ugali na dagaa kwa kuridhika. Hauna uwezo wa kununua nyama, usilazimishe kununua nyama kwenda kukopa kwa jirani. Hapana. Maisha kabisa ya mwanadamu ni kuishi sawasawa na uwezo ulionao, ni kuishi sawasawa na hatua ulionayo. Wokovu kabisa lazima kufanye kuwa ni mtu au kiumbe au mwanadamu unaridhika na hatua ulionayo, unaridhika na ngazi ya maisha ulionayo. Usiwe ni mtu wa kufosi maisha. Maisha kabisa yanahitaji kufosi. Hatua ya maisha inahitaji kufosi kabisa. Hata katika ufalme wa Mungu, baba yangu naye mfahamu, anahitaji mtu kuridhika na hatua aliyonayo, ila aridhike katika hatua ile, bali atafuta kutoka katika hatua hiyo na kuelekea hatua nyingine kwa uvumilivu wote, kwa subira yote, kwa moyo wote, kwa akili yote, kwa ufahamu wote,